Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi al-khayra kullahu. Nashkuruhu wa la nakfuruhu wa nakhla'u wa natruk man yafjuruhu. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmatak wa nakhsha 'adhabak, inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu wa la nidda lahu wa la mathila lahu. Huwa al-awwalu bila bidaya wa huwa al-akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhil sharaf al-azim. Amma ba'du, fa inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ahli an-nar. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwana Allah wallahu dhu fadlin 'azim. Innama dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr innahum lan yadurru Allaha shay'an yuridu Allahu an la yaj'ala lahum haddan fil akhirah wa lahum 'adhabun 'azim. Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil imani lan yadurru Allaha shay'an wa lahum 'adhabun alim. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khayrun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum 'adhabun muhin. Ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina 'ala ma antum 'alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wama kana Allahu liyutli'akum 'ala al-ghayb walakinna Allaha yajtabi min rusulihi man yasha. Faaminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun 'azim. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawma al-qiyamah walillahi mirathus samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Sadaqa Allahu al-azim wa balagha rasuluhu nabiyyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bado tukiwa tunaendelea na kadhia ya vita vya Uhud na takrir iliyokuja baada ya vita vya Uhud. Aya tulokuwa nayo leo, fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwana Allah wallahu dhu fadlin adhim. Sawa. Katika wiki iliyopita tuliona makafiri walipokuwa wanajilaumu kuhusu kuwamaliza masahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipomalizika vita vya Uhud, wakalanjama wakasema, hebu turudi. Kwa nini tumewaacha wale wakati tumewapiga karibu tuwamalize? Tumewaachia wakati ilikuwa tuwamalize wao, alafu tuingie katika mji wao tuwamalize na watu waliobaki mjini. Kwa hiyo turudi jamani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari kwamba makafiri wanarudi, naye akawatanabahisha waumini na kuwahimiza wawakabili kabla hawajaja katika nchi yao ya Madina. Abu Sufyan ambaye ndiye aliyekuwa kiongozi wa kundi la mushirikina wa Makka, makafiri wa Makka, alimtuma bwana mmoja anaitwa Nuaim ibn Mas'ud. Nuaim ibn Mas'ud huyu kihistoria baadaye alikuja kusilimu katika vita vya Khandaq, tumemtaja huyu Nuaim ibn Mas'ud, lakini hapa alikuwa ni kafiri bado. Kwa hiyo alitumwa na Abu Sufyan kwenda kupeleka salamu kwa Mtume na jeshi lake, kama kuwatisha kwamba watu wa Makka wana jeshi kubwa, kwa hiyo msije mkathubutu kusimama mbele yao, watakumalizeni. Kwa hiyo Nuaim ibn Mas'ud akapeleka salamu, kawaambia Mtume pamoja na masahaba zake kwamba inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, akikusudia Abu Sufyan amekusanya jeshi na amelijizatiti vizuri vilivyo, basi msijaribu kwenda kupambana nao, kama kuwatia hofu ile. Jambo hili likawazidisha Waislamu imani. Ndo aya zilizokuja, alladhina qala lahumun nasu, waumini ambao waliambiwa na watu. Watu wanaokusudiwa hapo ni Nuaim ibn Mas'ud. Inna nnasa, hakika watu. Na watu wa pili wanaokusudiwa hapo Abu Sufyan na mushirikina wa Makka. Tuko pamoja? Alladhina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, waumini ambao waliambiwa na mtu. Nasa aliyokusudiwa hapo ni mtu mmoja, Nuaim ibn Mas'ud. Inna nnasa, hakika watu, Abu Sufyan na jeshi lake, qad jama'u, wameweka jam'un adhim, liko kundi kubwa, jeshi jipya lenye nguvu na silaha. Fakhshawhum, ogopeni, msithubutu kuliandama jeshi lao. Fazadahum imanan, jambo hili la kutishwa wao ikawa kinyume chao, likawazidisha imani. Maana Mwenyezi Mungu na waumini na mtume mambo yao, habari zao ni tofauti kabisa na watu wote wengine. Kile kitu ambacho unakiona kwamba kinatisha, ni kibaya, Hakina sifa hiyo kwa Mungu na mtume na waumini. Kisu si kazi yake kukata, lakini je, kisu kilipopelekwa katika shingo ya Ismail kilikata? Kwa nini hakikukata? Moto si kazi yake kuchoma, lakini alipotiwa Nabii Ibrahim, je, ulimchoma? Sasa Mwenyezi Mungu mambo yake na waumini vile vile na mtume wao ni tofauti na vile watu wengine wanavyoamini. Sawa? Na ndio maana alipozaliwa Nabii Musa, mama yake Musa alikuwa na hofu, ule ubinadamu unajitokeza. Lakini sasa hebu angalia Mwenyezi Mungu alivyomtuma. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i, tulimpa salamu, tukampa ilhamu, tukampa amri mama yake Musa, tukamwambia mnyonyeshe mtoto wako. Fa idha khifti alaihi, lakini ukiwa na hofu juu ya mtoto wako, manake neno linalofuata, ukiwa na hofu nenda kamfiche chini ya mvungu wa kitanda. Manake unatarajia kwamba litakuja jambo ambalo kidogo litamfanya yule mama apate amani juu ya mtoto wake. Lakini angalia, fa idha khifti alaihi faalqihi fil yam, ukiogopa kamtupe baharini. Sasa angalia sentensi inavyokwenda. Sasa kwa Mungu ni tofauti na vile unavyofikiria wewe. Sasa katika mikono yangu mimi naogopea mwanangu, sasa nikimtupa baharini si ndo kabisa tena, kamtupe wala usijali. Mamake Musa angemchukua akamtupa tu bila kitu chochote, ingekuwa ametekeleza amri ya nani? Sasa niachie mwenyewe hayo mengine yaliyobaki. Fa idha khifti alaihi faalqihi fil yam, alafu kamwambia wala takhafi wala tahzani, ukishamtupa usiogope wala usihuzunike. Inna radduhu ilaiki, sisi tutamrudisha kwako. Wajailuhu minal mursalin, tutamjalia miongoni mwa mitume. Tuna mambo tunayapanga. Sasa hata ukimtisha Mwenyezi Mungu, ukipanga silaha za kupambana naye, ukijiona wewe mjanja, huwezi kufika pahala popote. Sasa Nuaim ibn Mas'ud alikuja kati ya hofu katika nyoyo za waumini, akiangalia walilosema, waqalu hasbuna Allah alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Kitendo kile cha kuwaogofya wao kikawazidisha imani, kapanda ile imani yao na moyo ukawa ile confidence ikapanda kweli kweli, grafu ya confidence kwa waumini ikazidi, badala ya wao kuogopa wakazidi kuwa na morali. Fazadahum imanan waqalu, wakasema neno hasbunallahu wa ni'mal wakil, anaitutosha sisi na tunayemtegemea kweli ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno kubwa hili tukasema waumini walichukue walifanyie kazi. Usiogope kitu chochote ukiwa na Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim alipotupwa katika moto wa Namrud, ndilo neno lake alilokuwa akilikariri katika ulimi wake. Neno gani? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ile hasbiya maana yake unajizungumzia wewe peke yako. Ukisema hasbuna maana yake unasema wewe na wenzako, sawa? Ile nuni inaitwa nunul jamaa kwa lugha ya Kiarabu. Ndio tofauti ya hasbi Allah wa ni'mal wakil na hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ukisema hasbi Allah, yani ananitosha Mwenyezi Mungu. Ukisema hasbuna Allah, anatutosha sote Mwenyezi Mungu. Nafahamika eh? Sawa? Waqalu Nabii Ibrahim kutupwa katika moto wa Namrud, neno lile hasbi Allah wa ni'mal wakil, anayenitosha ni Mwenyezi Mungu na neema ya kutegemewa, mzuri wa kutegemewa ni yeye. Neno lile tu likapeleka salamu kwa Allah kwamba mimi nakutegemea wewe ya Rab. Allah akauamrisha moto akasema, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama. Usiwe baridi tu. Ingekuwa baridi tu moto angeitikia amri ukawa baridi tu, Ibrahim akawa anatetemeka na baridi, na salama kwa Ibrahim. Ndio maana hakuungua, lakini moto uliunguza kamba alizofungiwa nazo miguuni na mikono, yeye mwenyewe akawa mzima. Watu wanausubiri, maanake mwezi mzima watu wanatafuta kuni za kumchoma Ibrahim. Sasa moto wa mwezi mzima lazima uachwe kidogo, kama wiki hivi ndo angalau uonekane. Baada ya wiki wanamuona Ibrahim ametoka pale salama salmin, haukuchoma hata malaika nywele zile za mwili wake Saidina Ibrahim, kwa sababu alisemaje? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Maneno hayo uyaseme wakati wa dhiki, na hata ukifikwa na matatizo aina yoyote usiyasahau. Na Muislamu ana mambo mengi ya kheri anayoyategemea. Hata ikifika pahala wewe watu wanakuadhibu, wanataka kukuua, basi hata wale watu unaweza ukaongea nao ukawaambia, basi kabla hamjaniua na kuombeni nipeni muda nisali rakaa mbili. Naam, najua mnataka kuniua na hapa tena sina nguvu, sina uwezo wowote, nyinyi mnafanya mnachotaka, lakini nakuombeni kabla hamjaniua nipeni rakaa mbili. Hii ni sunna aliyoiweka sahaba Khubayb ibn Adi, na imechukuliwa imekubalika katika Uislamu kwamba ni miongoni mwa sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitajwa kwake na ilizungumzwa na ilihadithia na imepita. Ni sunna kabla ya kufa mtu asali rakaa mbili. Khubayb ibn Adi yule ambaye Said ibn Amir alihudhuria kuuawa kwake na akawa anazimia kila wakati kule Hims akikumbuka habari zake, aliomba na wale wakampa ruksa, wanamuua, lakini wakamwambia sali. Akasali rakaa mbili. Alipopiga salamu akasema, lau msingenidhania kwamba naogopa kufa ningezisali kwa utulivu mkubwa, lakini nimeogopa hapa kama nitasali rakaa moja Suratul Baqara mtasema jamani, naogopa kufa ndio maana sala imefanya refu sana. Na anasema nisingechelea kwamba mtaniambia naogopa kufa, ningesali kwa utulivu mkubwa. Akamaliza kusali, wakamuua, wakamkata kata vipande vipande. Ni kisa thabit katika sira ya ambayo tunasoma katika tarikhi ya Kiislamu. Kwa hiyo vitu hivi mu'min awe navyo ni vitu ambavyo vinamkurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya masomo ya sira sio masimulizi tu, wala tafsiri sio simulizi tu zinabakia, ni mambo ambayo ni mafunzo ndani yake kwamba watu wayafanyie kazi. Kwa hiyo alladhina qala lahumun nasu, wale waumini ambao watu waliwaambia, inna nnasa, hakika watu, qad jama'u lakum, wamekusanyika kwa ajili yenu, fakhshawhum, waogopeni, fazadahum imanan, likawazidisha hilo jambo la kuogopeshwa na kuogofshwa na kutishwa, imanan, imani. Waqalu, na wakasema, hasbuna Allahu, atutoshaye ni Mwenyezi Mungu, wa ni'mal wakil, na mzuri wa kutegemewa, mbora wa kutegemewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini natija? Fanqalabu, wakarudi vitani, bini'matin min Allahi, wakiwa na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa fadlin, na ziada fadla zake Mwenyezi Mungu, lam yamsashum su, halikuwagusa ovu wala baya lolote. Sawa. Wattabau ridwana Allah, na wakufuata radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahu dhu fadlin adhim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Innama, ndiyo hakika si lengine, dhalikum, huyo kwenu nyinyi, huyo nani? Huyo alokuja kuwatisha akawatia hofu akataka muwaogope makafiri, yani Nuaim ibn Mas'ud. Dhalikum shaitan, huyo ni shetani, ni binadamu huyu, lakini kwa sababu kafuata nyendo za shetani amekuwa shetani. Ndio maana hata wanadamu, bwana yule shetani yule. Kwa sababu gani? Ana makole ya shetani, anafuata athari za shetani, ana tabia za shetani. Yule jini yule, ile ifriti yule, unaweza ukaona watu wanaambizana vitu kama hivyo. Yule bwana sio mtu yule, yule ni ibilisi. Pamoja na kwamba ibilisi hatumuoni, lakini jina lake limeazimwa kutokamana na vitendo kwa yule bwana, akawa amechukua zile sifa zake. Kwa hiyo na Allah anamwambia huyo Nuaim ibn Mas'ud ni shetani, kwa sababu yeye ameifanya ile kazi ya shetani.
Innama dhalikum shaitanu, huyo ni shetani, yukhawifu awliyaahu, yukhawifu awliyaahu, anakuogopesheni vipenzi vyake, anakutisheni kuhusu vipenzi vyake, yani anataka muwaogope wapenzi wake. Nafahamika hapo? Yani shetani vipenzi vyake ni akina Abu Sufyan, mushrikina wa Makka. Kwa hiyo maadui zake ni nyinyi. Kwa hiyo anawatisha maadui zake wapate kuogopa vipenzi vyake. Ndio maana hapo maneno innama dhalikum shaitanu yukhawifu awliyaa. Ndio nasoma vizuri, tunakwenda sasa. Innama dhalikum shaitanu yukhawifu awliyaa fala takhafuhum. Kwa hiyo nyinyi waumini msiwaogope hao mawalii na vipenzi vya shetani. Wakhafuni, niogopeni mimi, Mwenyezi Mungu anasema, in kuntum mu'minina, ikiwa ni waumini wa kweli. La, hamuna Uislamu wa haja, mtakuwa mnaogopa wao. Lakini muumini wa kweli hamuogopi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana yule sahaba aliyekuwa na kundi la wenzake wanakwenda zao Kabul, wanakwenda zao katika vita, akaingia katika kichaka akasali, akasali, kumbe juu ya mti yuko bwana mmoja anampeleleza namna anavyofanya ibada zake. Kuna watu hata wakitaka kufanya ibada zao hawataki kuonekana. Huyo alikuwa mmoja, lakini bwana huyo akawa anamchunguza anamchunguza mpaka kufika alfajiri, akasali rakaa mbili, alafu akatoa salamu, alafu akaomba dua, ya Rab, ya Rab, nilikuomba mambo mimi, haya mambo mengine umenipa nashukuru, lakini kuna moja hujanipa. Ya Rabbi, nakuomba na hili moja ambalo hujanipa nipe, hata aabuduka kama tasha, ili nikuabudu kama ulivyotaka. Kisha akaomba dua akamaliza. Yule juu ya mti akamuona. Sasa ile darweshi alipotizama juu ya mti akaona kumbe yuko mtu usiku mzima ananitizama namna ninavyofanya ibada zangu. Akamwambia, ya akha alislam, uktum anni, na kuomba ndugu yangu ulichokiona kiwe siri kati yangu mimi na wewe, nyamaza, usimwambie mtu, manake hataki habari zienee mtaani kwamba jamaa kumbe usiku halali. Kama kuna watu wengine wanasema bwana, usinione hivi, mimi silali usiku. Kuna watu wanapenda kutangaza, ah, bwana mashallah uko sawa eh. Na hivi Rajabu nzima hii ninafunga na itakuja Shaaban mpaka na Ramadhani, miezi mitatu mfululizo mimi siachi. Na usiku nanyanyuka usiku na sali qiyam rakaa sipunguzi chini ya 20 25. Lakini kuna watu hawapendi kujulikana kama wanasali usiku wala wanatoa sadaka wala wanafanya ibada yoyote. Huyu bwana akamwambia, usiniseme kwa watu, utadhani kamuona anaiba au anafanya kitu chochote kibaya. Yule bwana akamwambia, wallahi nitakutangaza kwa watu kama wewe kumbe unafanya ibada kiasi hiki. Kama hutaki nikutangaze, niambie hayo mambo uliomuomba Mungu akakupa ni yepi, na hilo moja ambalo hajakupa ni lipi? Ukinipa hiyo siri mimi sisemi. Jamaa anataka kujulishwa na yeye apate amuombe Mwenyezi Mungu. Akamwambia, basi maadamu umetaka nitakwambia. Sasa mimi nilimuomba Mwenyezi Mungu mambo matatu, akanipa mawili, moja hajanipa mpaka leo. Katika mambo niliyomuomba, Mtume anasema hakuna fitna kubwa katika hii dunia kama wanawake. Basi ya Rabbi, niondoshee mimi fitna ya wanawake, hata nikimuona mwanamke yoyote asinibabaishe kwa chochote, iwe ni sawa sawa na ukuta tu nimeuona, hakuna chochote. Hilo Mwenyezi Mungu akanipa. Basi mimi nikimuona mwanamke hata awe mrembo kiasi gani, la ubali ajidara raaitu, naona kama nimeona ukuta. Huyu bwana kaona hili hii kali. La pili akamwambia, la pili nilimuomba Mwenyezi Mungu nisiogope yeyote, anijalie moyo wangu la akhsha ahadan siwahu, Simmchi yoyote, simuogopi yoyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Hilo Mwenyezi Mungu akanipa, akasema fa wallahi la akhafu ahadan fil ardi wala fis samai illa Allah, hakuna ninayemcha mimi katika dunia hii wala hakuna yeyote mbinguni, namuogopa Allah peke yake tu. Hilo Mungu amenipa. Sasa na la tatu ambalo hakukupa yule bwana, anasikiliza, nataka hilo la tatu ambalo Mungu amenipa. Akamwambia la tatu, nilimwambia Mwenyezi Mungu aondoshe usingizi katika macho yangu, nisilale usiku wala mchana. Hili Mungu hajanipa. Ufika pahali mimi nika sitambui nimelala vipi. Yule bwana aliposikia hili la mwisho akasema, jihurumie, jihurumie. We hayo uliokuwa unayafanya yanatosha, na usingizi pia unataka uondoshwe. Hili kubwa sana. Mwenyezi Mungu amekupa hayo yanatosha, na hayo ni makubwa kwa watu hawana. Sasa usingizi pia. Akamwambia Mungu hili hajanipa. Ni wanadamu hufika pahali akawa usingizi unamchukua, unaweza ukalala hata ndani ya hodhi la maji, ujue lalaje. Basi Mwenyezi Mungu mwenyewe ana mambo yake. Kwa hiyo anasema fala takhafuni wa fala takhafuhum wa khafuni in kuntum, msiwaogope, niogopeni mimi ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Naam. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihuzunika sana anapoona umma wake unapotea. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Huzuni kubwa ukimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anahuzunika, mbona hawa wanaasi, mbona hawaelekei katika njia ya sawa. Anahuzunika umma wake kupotea, na mpaka siku ya Kiyama, mpaka anakufa Mtume, ummati ummati, umma wangu umma wangu. Naam. Na ulama wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka nitakuachia wewe hali ya umma wako, uamue unavyotaka kuhusu umma wako siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amua unavyotaka kuhusu umma wako. Si katika suratu Duha Allah anamwambia wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mwenyezi Mungu atakupa utaridhika, utaridhika unachotaka. Angalia mapenzi ya Allah kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, tukuachie wewe mambo yanayowahusu umma wako uamue unavyotaka? Mwenyezi Mungu anasubiri jibu kutoka kwa Mtume. Mtume akamwambia Allah, anta arhamu bihim minni, ya Rab, usiniachie mimi na kuachia wewe, kwa sababu wewe una huruma zaidi kuliko mimi. Wewe labda kwa fikra zako unaona Mtume hatupendi, bora angechukua yeye, bora angechukua yeye, angesema nyote nendeni peponi. Nasema la, kwa sababu huruma ya Mtume ina mipaka. Yeye ni kiumbe kaumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu ndo Rabbul Alamin, mlezi wa viumbe vyote. Ndio maana mara nyingi utasikia katika khitma kuna dua wanaomba inasema, amilhu bima anta ahli wala tuamilhu bima huwa ahli. Ya Rabb if'al bina wa bihi ajilan wa au ya Rabbi, amiliana naye marehemu huyo, maiti huyo, kwa vile ulivyo wewe, usiamiliane naye maiti huyo kwa vile alivyo yeye. Maana ukiamiliana naye kwa ulivyo wewe, innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufun rahim. Hizo zote ni sifa za nani? Kwa hiyo ukisema bwana huyu alikuwa imamu wa msikiti, huyu alikuwa shekhe, huyu alikuwa anatoa mawaidha, huyu alikuwa ni mtu wa kheri, basi ya Rab, amiliana naye kwa mujibu wa amali zake. Ana matendo mazuri huyu. Matendo mazuri yale hayafai chochote.
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala na huruma zake. Ndio maana katika athari wanazungumza, wanasema yuko mmoja katika watu wa Bani Israil alimwabudu Mwenyezi Mungu 70 sana, miaka 70 katika kisiwa. Faambata Allahu lahu shajara, Allah akamtolea miti ya matunda, akawa anakula matunda yale, ibada, anafanya ibada 70 sana, akafa. Alipokufa Allah akamwambia udkhulil jannata bifadli wa rahmati, mja wangu umeshakuja huko, nenda peponi kwa huruma yangu na fadhila zangu. Anasema ya Rab, nilikuabudu miaka 70 vipi, mbona unaniambia niende peponi eti umenihurumia? Aina ibadati, ibada yangu ya miaka 70 iko wapi? Imeenda bure bure. Mimi nilijipinda vizuri kwa siku rakaa 100 napiga, alafu unaniambia niende peponi, umenihurumia. Umenihurumiaje? Ziko amali zangu. Kaambia abdi udkhulil jannata bifadli wa rahmati, nenda kwa rehema zako. Iko hadithi ya Bwana Mtume anasema lan yadkhula ahaduna aljannata biamali, hakuna atakayeingia peponi kwa amali yake. Akasema illa an yataghammadani Allahu biwasi' rahmati. Wakamuuliza masahaba, mpaka wewe? Sema mpaka mimi, labda Mwenyezi Mungu anifunike kwa rehema zake, huruma yake iliyopana. Sasa usijivune ukajiona eti kwa sababu unasali ukawadharau wengine kwa sababu ya matendo yako. Lilia huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ifanya ni ibada kwamba ni amri Mwenyezi Mungu ameamrisha, lakini usione kwamba ndio inatosha hiyo kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Naam, udkhulil jannata birahmati, nenda peponi kwa rehema. La ya Rabbi, amali yangu iko wapi? Basi sasa basi njoo tupime kati ya amali yako uliyoifanya miaka 70 na neema zangu nilizokupa, na wala sio neema zote, neema ya jicho moja tu tuweke mizani. Kapimwa ibada yake ya miaka 70 na neema ya jicho, neema ya jicho ikawa nzito, ikanyanyua ibada zote za miaka 70. Bado hapo neema ya pua kunusa harufu nzuri na nini, ya masikio bado, ya meno kusaga chakula, ya baada ya kula kwenda haja bado. Zote hizo ni neema ambazo wewe ilikuwa hulipi income tax wala hakuna ubishi wowote unaokupata, unatumia free of charge oxygen ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu. Sasa umeona hizi zote hukuzishukuria. Nani aliyekuafikia kufanya ibada pia? Hiyo ni neema. La haula wala quwwata illa billah. Hakuna nguvu za kuepuka maasia wala hila ya kufanya ibada, hakuna nguvu za kufanya ibada wala hila ya kuepuka maasi, ila nani akuafikie? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mja wangu, nenda motoni, na huo ni uadilifu, wala sijakuonea. Kama basi ya Rab, nitaenda peponi kwa rehema zako, basi niache niende peponi kwa rehema zako. Basi haya ni mafunzo ambayo Muislamu anayapata. Wewe usiwe jeuri, fanya ibada, ni lazima, ni mafunzo ambayo Mtume ametufundisha, lakini usitegemee hizi sala unazosali wewe uko katika sala hiyo hiyo ndani watu wanauza nazi zao umo umo, karafuu zao wanazipigia hesabu umo umo katika sala, wanafikiria wake zao umo umo, madeni, kila kitu. Saa nyingine unaweza ukamsikia mtu anapiga salamu lakini anasema maneno mengine. Alafu hiyo hiyo sala ndio ukanunue pepo ya Mwenyezi Mungu na ukawa unaitegemea sana. Muombe Mwenyezi Mungu tu salama. Hizi ibada ziwe unazifanya ni wajibu, ni lazima uzitekeleze, lakini utegemee rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu akaambiwa na mtume wake, ya Rab, mimi nakuachia wewe mambo yao, liannaka arhamu bihim minni, kwa sababu wewe una huruma nao kuliko mimi. Basi hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Mwenyezi Mungu, basi na mimi sitokuangusha kwa umma wako. Ndio maana kila wakati Mtume anafikiria umma, alikuwa anatupenda sana. Ndio maana sasa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Anakupendeni sana, anatupenda sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Siku ya kufa kwake alisikilikana ummati ummati, maneno ya ummati ummati, umma wangu umma wa, anaulilia umma. Naam, na kumalizia kusema usikum bis-sala wama malakat aymanukum wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Tunaendelea, wala wasikuhuzunishe wanaokwenda haraka katika kukumbatia ukafiri. Hapo bado wanazungumziwa wanafiki. Wanafiki tuliambiwa pale, wakasema alladhina qalu liikhwanihim waqa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikum almauta in kuntum sadiqin. Nyuma yake kule Allah alisema neno akasema law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Neno la pili sema hum lilkufri yawma idhin aqrabu minhum liliman, wao wamekuwa karibu zaidi na ukafiri kuliko iman. Ina maana sasa wao wako katika muqaddimati al-kufri, sasa hivi wataingia hapo. Sasa wanazungumziwa wao, ina maana tayari kwa vitendo vyao wanafiki walikuwa wanaunusuru ukafiri kuliko kuinusuru dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapo wanaambiwa Mtume, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, wala wasikuhuzunishe wale wanaokimbilia katika kukumbatia na kuunusuru ukafiri. Usikuhuzunishe wanaokimbilia ukafiri. Innahum lan yadhurru Allaha shay'a, hakika wao hawatomdhuru Mwenyezi Mungu na chochote. Mbona hakusema hawatokudhuru wewe? Kwa sababu wao wanaipinga dini ya Mwenyezi Mungu. Vita vyote wanavyovifanya hapo hawakupigi vita wewe, wanampiga vita Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndo alokutuma wewe. Kwa hiyo wanapokataa maagizo ya Mtume wamekataa maagizo ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo hawakudhuru wewe wala hawatumdhuru Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote, wanajidhuru wenyewe nafsi zao. Innahum lan yadhurru Allaha shay'a yuridu Allahu alla yaj'ala lahum haddan fil akhirah wa lahum adhabun adhim. Mwenyezi Mungu analolitaka kwao, anataka asiwaekee fungu kesho akhira. Niko sawa? Wala yahzunka, wala wasikuhuzunishe, alladhina, wale ambao yusari'una, wanakwenda mbio, fil kufri, katika kuunusuru na kuutetea na kuukumbatia ukafiri. Innahum, hakika wao, lan yadhurru Allaha shay'a, hawatomdhuru Mwenyezi Mungu na chochote. Sawa? Yuridu Allahu, anachokitaka Mwenyezi Mungu, alla yaj'ala lahum hadha, anataka asiwajalie wakawa na sehemu. Hadha ni nasibu, fungu yani, wasiwe na sehemu fil akhirah. Sawa? Walahum adhabun adhim, na wanakuwa na adhabu kubwa kabisa. Kwa hiyo wasikuhuzunishe hicho wanachokifanya, yote wanayofanya, mwisho wao hawatokuwa na sehemu kesho peponi, na watakuwa na adhabu kubwa. Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman, sawa, hakika wale ambao wamechagua ukafiri badala ya iman. Ni wanafiki bado wanazungumziwa hapa, wamechagua kufr kuliko iman. Lan yadhurru Allaha shay'a, hawatomdhuru Mwenyezi Mungu na chochote. Walahum adhabun alim, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Yani adhabu inasifiwa kwa kila aina, ili mtu apate kujua kwamba adhabu ya Jahannam haitokuwa na hali moja, mara ni kubwa, mara inaumiza, mara inatia unyonge, mara inadhalilisha. Zote hizo ni anwaul adhab ambazo mtu atazipata katika moto wa Jahannam. Allahumma la taj'alna minhum. Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman. Ishtara ni kununua au kuchagua, kana kwamba umefanya biashara.
Wakanunua kufri badala ya imani, wakapata hasara katika biashara yao. Ishtarau, hakika wale ambao wamechagua alkufr badala aliman, wakachagua ukafiri badala ya iman. Kuchagua kwao huko ukafiri, lan yadhuru llaha shay'a, wasifikiri kwamba wanamkomoa Mwenyezi Mungu. Maana kuna watu Mungu anataka tusali, lakini mimi siendi popote. Alfajiri ile sijasali, adhuhuri sijasali, isha sitosali, na si leo tu, nitakaa mwaka mzima mimi sisali. Sasa unamkomoa nani? Si Mungu anataka tufunge Ramadhani, mimi nitakula kweli kweli. Kama yule aloweka nadhiri, mwanangu Mungu akipoa nitafunga siku tatu. Mwanawe akapoa siku ya tatu, akapoa, baadaye jamaa akafunga siku mbili, siku ya tatu mwanawe kafa. Akamwambia Mungu, umeniacha nimefunga bure, alafu mtoto wangu umechukua, lakini mimi najua nitakukata siku tatu katika mwezi wa Ramadhani. Sifungi na wewe nikukomoe sasa. Siku zangu nimefunga bure bure, mwanangu kafa hivi hivi, na mimi siku tatu Ramadhani natoa, nitafunga siku 27 tu katika Sasa unamkomoa nani? Unamfanyia nani? Haya amali zote unazofanya si unajifanyia mwenyewe? Na ndio maana Qur'ani inasema man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Mwenye kufanya mema anaifanyia nafsi yake, hamfanyii Mwenyezi Mungu. Wala msidhani kwamba tukisali sana ndo kule Mwenyezi Mungu naye anazidi kupata utajiri. Hii zinatufaa sisi wenyewe tu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lan yadhurru Allaha shay'a, hawatomdhuru Mwenyezi Mungu kwa ukafiri wao na chochote. Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman lan yadhurru Allaha shay'a wa lahum adhabun alim. Ni sawa na wana adhabu yenye kuumiza. Kisha anasema wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. Wala yahsabanna alladhina kafaru, wala wasidhani, la yahsabanna, wasidhani, wasidhani, hiyo nuni inasisitiza wasidhani, wasidhani, alladhina kafaru, wao makafiri waliokufuru, annama numli lahum khairun li anfusihim, ndiyo kwamba kile tunachowapururia. Imla ni kukuachia wakati, kukujazia. Sisi anamjazia kapu, maana yake anakupururia, anakuachia tu. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu katika mambo. Kuna baadhi ya watu anafanya maasia mpaka anafika pahali ni Mungu ananipenda kweli kweli. Sasa hivi nikisema nikavunja nyumba ile pale na najaliwa navunja, naiba. Nikisema mwanamke yule namtaka leo leo na Mungu anajalia nampata. Eti anamuingiza Mwenyezi Mungu katika maasi yake anayoyafanya, anasema Mungu anampenda. Yaani hakuna kitu ambacho mimi ninataka kukifanya kisiwe. Kila upande mambo yangu yote yanakuwa sawa. Ulama wanatuambia ukijiona kila unalolifanya unapata green light, unapenya tu, na wakati huo huo unafanya maasi na madhambi na kila unalolitaka linakuwa, i'lam annahu istidraj, fahamu kwamba Mungu anakupururia. Unafahamu eh? Wapo baadhi ya watu wana fikra hizo kwamba Mungu bwana ananipenda mimi, kwanza umri ananipa mrefu, Angalia sasa hivi nina umri gani mimi? Umri wa miaka kadhaa, na siumwi umwi ovyo ovyo, na wala sisali wala sifanyi ibada yoyote, lakini tizama riziki nilizopewa. Ufukara kwangu mwiko. Yani kule kupururiwa ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka uwe na mwisho mbaya. Ndio aya hiyo tunayoisoma hapo. Mtume anaambiwa wasidhani makafiri kwa tunavyowaachia umri mrefu. Na umri mrefu mara nyingine ni adhabu, ndugu zangu. Ndio maana tukaambiwa khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mzuri mbora wenu ni yule ambaye umri wake utakuwa mrefu, lakini na amali zake zikawa nzuri ndani ya umri mrefu. Sio unakuwa na miaka 105 yote ni maasia, unatafuta mwezi gani ulisali upate. Kwa hiyo umri uwe mrefu, lakini na matendo yawe mazuri. Na washarrukum man tala umruhu wa saa amalu, mbaya wenu ni yule mwenye umri mrefu lakini matendo yake yakawa machafu. Kuna watu leo tunawasoma katika vitabu hawakufika hata miaka 50 katika umri wao. Imam Nawawi mwenye kitabu cha Riyadhus Salihin, lakini tizama kazi aliyoifanya, katunga vitabu huyo, akafanya mambo makubwa kweli kweli. Leo vitabu vyake ni nuru kubwa katika ulimwengu. Kimoja tunasoma hapa katika darsa ya Sheikh Khalid, Riyadh Salihin. Kijana amekufa maskini, lakini angalia umri wake umebarikiwa. Kwa hiyo kuwa na umri mrefu si hoja, matendo yako yakoje ndani ya umri mrefu huo? Inawezekana umri huo mrefu ni adhabu. Saad ibn Abi Waqas aliposingiziwa, kuna mtu mmoja alimsingizia Saad ibn Abi Waqas, akamshtaki, akasema hajui kusali, anasalisha sivyo ndivyo, halafu ni dhalim, hagawi vizuri katika ugavi wa ngawira na nini, ni dhalim. Alafu haendi katika vita na Waislamu, hashirikiani na watu, wakati yote alikuwa ya uongo, lakini mbele ya watu anamsingizia kwamba huyu ni dhalim, hashirikiani nasi, si mtu mzuri. Saad ibn Abi Waqas akanyanyuka, akaomba dua, akasema ya Rab, kama mja wako huyu anachokisema ni uongo, kanituhumu kwa mambo matatu, basi na mimi naomba mambo matatu yampate kama ni uongo aliyosema. Ya Rab, mpe umri mrefu, ndani ya umri mrefu mpe umaskini mrefu, na ndani ya umri mrefu mpofue macho yake. Kasema Allahumma atil umra, Allahumma a'mi basara, Allahumma atil faqra. Mpe umri mrefu, na umri mrefu ndani yake kuna matata ya ufukara na umaskini, na umpofue macho yake. Yule mtu aliishi umri mrefu, lakini alikuwa hana chochote, mpaka akapofua macho akawa haoni, akaja akadondoka ndani ya kisima, ikawa ndo kaburi lake na mwisho. Kwa hiyo pia tunafunzwa kwamba tusiwadhanie na kuwatukana watu. Kuna watu wengine ni watu mujabu da'wa, hujui wako vipi na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia umri mrefu ni moja katika adhabu, asingemwombea mpe umri mrefu. Ukiwa umri mrefu ule hauna ndani yake ibada. Umri mrefu uwe ndani kuna mambo mazuri, unafanya ibada, unasali. Umri mrefu unakwenda haji, umri mrefu unafunga, umri mrefu kuna kheri ndani yake, hiyo ni kheri. Kwa hiyo anasema wasifikiri makafiri annama numli lahum khairun li anfusihim, kwamba hayo tunayowapururia tukawajazia tukawapa nafasi ni kheri kwao, wasisherehekee. Na maskini huwa mtu anasherehekea, anafurahia, wasije wakafikiri ni kheri kwao, bal huwa sharrun lahum. Annama numli lahum khairun li anfusihim, innama, hakika si lengine, numli lahum, tunawapururia, liyazdadu ithma. Hii lamu li kwa lugha ya Kiarabu inaitwa lamu al-aqiba, Ili matokeo yake watakayoyafanya kutokamana na hayo wanaoyatenda katika umri wao huo, wawe na mwisho mbaya kesho, wazidi kupata madhambi na makontena ya maasi wazidi kuwa nayo. Ndio maana ya tunawaachia wazidi kukoga katika hali ya maasi na madhambi. Sasa wenyewe wanafurahia, lakini kwa hakika kumbe mwisho wao utakuwa mbaya. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun lianfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma walahum adhabun muhin. Hakika tunawapururia ili mwisho wao upate kuwa mbaya, wazidi kujaza makontena yao ya maasi na madhambi, mwisho wao ukawe mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah apate kuwaadhibu vizuri, na watakuwa na adhabu yenye kudhalilisha, yenye muhimu, yenye kutweza. Waswahili wa Mombasa wanasema. Basi ukiona wewe unapata tu, unapata tu, unafanyiwa wepesi, shtuka kidogo, gutuka, gutuka. Masahaba hata ile riziki ya halali na vile vitu vizuri vizuri walivyokuwa wakivipata, pia walikuwa na wasiwasi wao. Wengine wanasema isije ikawa ndo Mwenyezi Mungu anatuletea kabisa hapa duniani vizuri vizuri tukavikose kesho akhera. Walikuwa wanagutuka. Ndio maana ukasikia kuna watu walikuwa zuhadi, wanaipa mgongo dunia kwa vitu kama hivi, vitu vya halali, lakini kwao wamevifanya kama ni haramu. Mtu hataki kula nyama. Kwa nini? Nasema asije Allah kanambia adhhabtum tayyibat, vitu vizuri vyenu vyote mshamaliza huko duniani, huku sasa onjeni adhabu. Kwa hiyo ni mafunzo maalum hayo na ni mawaidha makubwa katika huu ulimwengu tunaoyapata. Hawaambiwi makafiri tu, na sisi ndani tunapata mawaidha mazito. Aya inayofuata inasema ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Ndiyo, haikuwa kabisa kwa Mwenyezi Mungu awaache waumini katika hali walio. Nini maana yake maneno haya? Waumini wamechanganyikana na wasiokuwa waumini, lakini wenyewe hawajui. Na tena wale wasiokuwa waumini wale walikuwa wakija mpaka mbele ya Mtume wakionekana kama wao ndio wako karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe ndo mabomu wale, akina Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Alafu ulipo ukimuona ni mtu ana shakhsia, huyo ukimtizama, Qur'ani imemweleza katika Suratul Munafiqun, imewaeleza wengi, wa idha raaitahum tu'jibuka ajsaduhum, ukiwaona unapendezwa na mili yao. Ni mtu ni handsome, alafu mtanashati, akivaa amevaa kweli kweli, nguo zao na hali zao, utaona ukiwahukumu kwa hali ya nje nje tu umekwisha. Na ndio maana Waislamu tunaambiwa tusimhukumu mtu kwa madhari yake. Ndio, idha raaitahum tujibuka ajsamuhum ajsad wa in yaqulu, na wakisema tasma liqaulihim, maneno yao ni matamu, ni mazuri, lakini kaannahum khushubun musannada, ile mili ni kama vigogo tu havina maana yoyote. Ndio yule mshairi akasema ajsam, anasema wa in ta'jab li shay'in fi hadhihi ad-dunya fa'ajabun liulaika alladhina takburu ajsaduhum wa tasghuru ahlamuhum. Ukishangaa washangae wale ambao wanakuwa mili lakini hawakui akili. Mwili peke yake haufai chochote. Mwili unakuwa lakini akili inarudi chini na dumaa, inakuwa ni jismul bighal aqlul asafir, mwili kama wa ndovu lakini akili kama ya ndege.
Inakuwa hakuna maana. Kwa ajili hiyo Bwana Mtume sala salam, hawa watu walikuwepo wamechanganyikana na waumini, lakini huwezi kuwajua. Ikitolewa rai wanatoa rai na wao, lakini ndani ya nyoyo zao hawawapendelei waumini kitu chochote kizuri. Wanakula njama kila wakati, vipi tutamchafua Mtume? Na ndio maana ikasingiziwa mmoja katika wake zake kwamba amezini, Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala, na ni mwanamke alikuwa anapendeza sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajua huyu ndo kipenzi chake. Sasa huyu kipenzi chake tukimpaka matope hapa ndo tutakuwa tumegonga ndipo. Wakamchafulia jina Bwana Mtume. Sasa Mtume akawa halali, wanamuona hasa Waislamu kwamba Mtume mbona hayuko kama kawaida siku zote. Kumbe kishazisikia hizo habari kwamba mke wake alionekana na Safwan ibn Mu'attal, na moja kwa moja inachotuhumiwa kwamba amezini na bwana huyu. Ilikuwa ni habari nzito sana. Kama si wahi kuingia hapo ingekuwa ni mambo makubwa sana, na wahi ukashuka ukaeleza. Ilipochunguzwa ni wale wale wanafiki, kazi yao wao kulipua mabomu tu kila pahali, basi kaliki. Basi hao watu wamo miongoni mwa waumini. Sasa Allah hapo anapozungumza hiyo, ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, haiwezekani Mwenyezi Mungu kuwaacha waumini katika hali walio ya kwamba katikati yao kuna watu si wa kweli, ni wanafiki, lakini wamo tu. Haiwezekani kuwaacha katika hali iliyo wakati nyie hamwezi kuwajua. Hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, ndiyo ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, haiwezekani kwa Allah kuwaacha waumini wawe katika hali walio ya kutowajua wazuri ni wepi na wabaya ni wepi. Ndiyo, haiwezekani kwamba mmebakia katika dilema, hamujui ni wapi waumini wazuri ni wapi wanafiki. Hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka Allah anachotaka kufanya ni kubainisha na kupambanua na kuweka wazi. Ndo yamiza, yuridu an yumayiz, anataka kupambanua, kubainisha alkhabitha, kichafu, min at-tayyib, na kizuri. Ma kana Allah, haikuwa kwa Mwenyezi Mungu, liyadhara almu'minin, kuwaacha waumini, ala ma antum alayhi, ndiyo katika hali ambayo nyinyi mupo waumini ya kutowajua wazuri ni wabaya, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka pale Mwenyezi Mungu anachotaka kukifanya ni kupambanua katika hali hiyo, kuwaondoshea ya ile kutofahamu mzuri na mbaya itaondoshwa, mtafahamishwa kwa kubainisha wazuri ni wepi na wabaya ni wepi, ili mpate kuwajua, na yapi yatakayowabainisha ni matokeo kama yalivyotokea katika vita vya Uhud. Hicho ndicho anachotaka kukisema Mwenyezi Mungu kwamba haya yaliyotokea huku katika vita vya Uhud, mkaona wengine wamepigwa, wengine wamesema hivi, yametokea misukosuko, ile ni plani ya Mwenyezi Mungu na ni miongoni mwa sunna zake kutaka kufahamisha wazuri ni wepi, wabaya ni wepi, wasafi ni wepi, wachafu ni wepi, waumini wa kweli ni wepi, wanafiki ni wepi, kwa sababu nyinyi Waislamu hamujui ghaib. Nyinyi Waislamu hamwezi kumjua mzuri kwa kumtizama sura, hamwezi kumjua mwema kwa kumtizama uso, wala kwa kusema tu tunamuona msikitini alfajiri yeye ndo mtu wa kwanza. Hamwezi mkamjaji mtu kwa dhahiri. Nyinyi mtakuwa mnaangalia tu, mnajaji, mnaangalia vitendo, lakini ndani hamujui kuna nini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kubainisha kupitia masaibu na mitihani inayokukuteni. Ndio maana mlipotoka watu 1000, watu 300 wakajitenga. Katika hao hao watu 300 mmesikia kauli zao walizokuwa wanazitoa kila wakati, na vita vilivyopiganwa mmesikia baada ya waliokufa watu wamesema nini kule, lau atauna ma kutilu. Yote haya Mtakuja kujua kumbe watu fulani hawako pamoja nasi. Hukusikia walivyosema baada ya vita, mmekwenda mmeuawa bure, mngetusikiliza sisi msingeuawa. Yote hayo yanawafichua baadhi ya watu na mtawajua kutokamana na matukio yanavyotokea. Ndio aya hii inachotaka kutoa risala au message. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, haiwi kwa Mwenyezi Mungu awaache tu waumini katika dilema, wasijue ni nani na ni nani mzuri au mbaya, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka pale atakapopambanua kati ya kizuri na kibaya. Anataka kufanya hivyo Mwenyezi Mungu sasa. Wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaib, na wala haikuwa kwa Mwenyezi Mungu kuwafichulia nyinyi mkajua ilmu ya ghaib. Hataki Mwenyezi Mungu, kwa sababu Waislamu walikuwa wanachokitaka wawe wanajua ghaib. Yani sasa hivi mimi nikikaa hapa, huyu hapa bwana, katika moyo wake kuna 1 2 3, huyu hapa katika moyo wake kuna, ndio maana ya ghaib. Mwenyezi Mungu asema hiyo ilmu hiyo na ujuzi huo sikupeni, itakuwa hatari. Hebu wewe sasa uwe unajua ghaibu ya mtu, katika moyo wake kuna nini sasa hivi, jambo gani limefichikana, na yeye naye ajue katika moyo wako na wewe kuna jambo gani limefichikana. Maisha yatakuwa na nidhamu hapo. Ndio maana huu kurasa wa kujua ghaibu Mungu ameuficha, ameuficha ili maisha yapate kuwa na nidhamu. Siku zote tunazungumza hapa, kwa sababu kwa kutokujua ghaibu wewe utapata riziki yako hapo hapo, lakini ukijua ghaibu tu huipati tena. Sawa? Nabii Musa alikuja kwa mtu mmoja akawa anamlilia sana, anamwambia nifundishe lugha za wanyama, nataka kujua ng'ombe anasema nini, punda anasema nini. Naambia wewe inakuhusu nini? Sasa nifundishe mwana, muhimu sana kujua. Kaambia bwana, haya mambo yaachilie mbali, hayakuhusu, wewe concentrate na yako tu yanakuhusu. Katika hadithi Mtume anasema min husni islami almar'u tarkuhu ma la ya'ni, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni. Uislamu mzuri wa mtu ni kuacha mambo yasiyomuhusu. Sasa wewe unataka kujua kondoo anasemaje, kuku akilia anaongea nini? Basi akamfundisha yule bwana. Nyumbani kwake alikuwa na mbwa, alikuwa na kuku. Kufika tu akawa na mbwa na kuku wanakula njama, wanaongea. Mbwa na kuku wanazozana. Kuku anamwambia mbwa, wewe hata ule mkate hujaniachia mimi, na wewe unajua mimi sina meno kama yako ya kukata mifupa na nini, mkate ulikuwa uniachie mimi. Mbwa asema basi usiwe na wasiwasi, kesho hapa kuna punda huyu wa bosi, yule punda atakufa. Akifa yule, basi kila kitu mimi nitakula, mizoga ile nini, mkate nitakuachia wewe. Bosi anasikia hawa wanyama wanajua punda wangu anakufa. Akaamka asubuhi akampeleka sokoni kabla hajafa, akampiga bei, afe mbele huko. Jamaa akamnunua, alomnunua huko amekufa huko, bali jamaa kishajua atakufa, atakufia mbele huko. Karudi nyumbani anahesabu hela. Kujua lugha za nyama inasaidia kweli. Sasa kuku na mbwa wakawa wanazozana, wewe umenidanganya, umeniambia punda wa bosi atakufa, mbona hajafa? Ameenda zake, ameenda kupigwa bei huko. Sasa bosi amekuwa mjanja, lakini usiwe na wasiwasi, mbuzi atakufa kesho. Bosi na mbuzi anakwenda, akamka akamchukua mbuzi sokoni, piga bei, karudi anahesabu hela. Sasa Musa, sasa umenipata, kuku analaumiana na mbuzi, mbona hajafa? Basi usiwe na wasiwasi, lakini nachotaka kukwambia bosi mwenyewe kesho anakufa.
Kimbia haraka, ondoa katika moyo wangu fikra hii ya kujua lugha za kwa nini? Sababu nakufa mimi. Jana punda, juzi mbuzi. Sasa wamesema mimi ninakwenda tu. Kwa wale kuku wanaambia wala usio na wasiwasi, akifa bosi hapa watakuja watu, watakuwa na matanga, watazika. Kwa hiyo kutachinjwa kweli kweli hapa, wewe utakula raha mstarehe. Itakuwa bosi kisha kufa na mimi nitakula raha mstarehe, kwa sababu watu wakija hapa wakikusanyikana, si lazima wale, na sisi ndo tunakula umo umo. Bosi atakufa tu. Bosi amepata wazimu kwa kusikia anakufa. Sasa wewe usikimbilie kutaka kujua ndovu anasema nini, inakuhusu nini? Sasa hii kujua eti ghaib huyu katika akili yake, sasa unataka kitu gani? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha hii, na bado tunatafuta, tunaenda kwa waganga eti niambie aliyeniroga ni nani. Ndio anakubambikizia, anakuambia yule imamu wenu wa msikiti pale, yule mbaya kweli kweli, unakuja maskini unanipiga panga bure, wala sikuhusika, yote unadanganya. Bado watu wanatafuta ghaib, bado watu wanatafuta ghaib, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala ameficha ukurasa huu wa ghaib. Hakuna mtu anajua habari hizo. Sasa Mwenyezi Mungu hapo anatuambia wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaib, wala hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kukupeni leakage ya kukuonyesheni ilmu ya ghaib. Hii sisi kutojua ghaib ni neema kubwa sana, ni neema kubwa sana. Niambie ndugu zake Yusuf na Nabii Yusuf mwenyewe, ingelikuwa pale wanajua ghaib, kile kitendo kisingetendeka. Ungeenda wakamchukua wakamtupa kisimani, na Nabii Yusuf mwenyewe angeshauriwa baadaye, bwana wewe utatupwa kisimani, lakini mwisho wa yote utakuwa mfalme, usijali. Lakini angalia zigzag ile, unachukuliwa, wanakupiga, wanakutupa kwenye kisima, majoka, kila kitu kiko huko huko ndani, unakaa kama siku 7 kule, alafu wanakuja watu wanakuchukua, wanaenda kukupiga bei sokoni. Baadaye kule mwanamke anakusingizia umembaka, unapelekwa jela miaka 7. Baadaye hapo ndio unakuja unakuwa mfalme wa nchi nzima. Lakini ingekuwa tunaambia bwana wewe utakuwa mfalme wa nchi nzima, unafurahi. Lakini unaambia kwanza utateswa sana, watakutupa kisimani, utakaa wiki kule, watakupiga kule, utakaribia kufa, kisha utasingiziwa umebaka, utakwenda jela miaka 7, na jela ndio unakujua. Lakini usijali, baadaye hayo mambo yote Mungu anayaficha, lakini humo humo ndani wewe inakuwa sababu zile za kukupeleka pahali fulani. Zile chuki zilizobebwa na ndugu zake ndio sababu yale mapenzi yaliyobebwa na babake Nabii Yusuf ndo sababu ya kutupwa kisimani. Yaani zuri lilimpeleka katika baya. Kupendwa ni kitu kizuri, lakini lile zuri ndio lilokuchongea wewe. Ile mapenzi ya baba ndio yalomfanya Yusuf akatupwa kisimani. Sasa zuri limempeleka katika baya, na ndani ya kisima ni pahala pabaya. Tendo la kutupwa ni tendo baya, lakini lile baya nalo likampeleka pazuri, kukaa katika nyumba ya waziri wa fedha na fedha zote anazo yeye. Alafu kukaa katika lile jumba la kifahari, jambo zuri likampeleka tena katika jambo baya, jela. Kutoka katika jumba la waziri wa mali mpaka jela, kuna kuhesabiwa watu na marungu. Alafu lile jambo baya la jela likamtoa tena kule likampeleka katika kiti cha ufalme. Angalia zigzag hiyo ya mambo yanapokwenda. Kwa hiyo hivi vitu vinatokea, saa nyingine ni kheri. Ndio maana nasema qad yakunu alkhairu kaminan fi shar, yani kheri mara nyingine imo ndani ya tumbo la shar. Jamaa alikuwa shambani huko, akenda akajikwaa, kidole kikakatika, damu zikatoka, lakini ile kujikwaa ile akainamisha, kumbe nyuma Masai alikuwa anamfuata na mkuki wake, kuinama mkuki ukapita. Basi vitu vile vinatokea kwa kheri. Basi yakikupata mambo mengine ya kheri, jua kulikuwa ya shari, na likupata la shari, jua na kheri iko karibu. Kwa hiyo hivi vitu vya ghaib tumwachie Mwenyezi Mungu. Ndio tumemalizia hapo. Allah anasema wama kana Allahu liyutliakum ala alghaib, na Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye Funulieni mkajua ghaibu ya kuwajua wanafiki kati yenu ni akina nani. Tusimamie hapo, kesho tutaondokea walakinna Allaha yajtabi min rusulihi man yasha, kwa kuyamaliza hayo maneno inshallah kesho tunaendelea na darsa yetu. Allahumma rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa.